Kachumba nipate ka kwangu peke yangu. Sitaki kuchangia na wazee wenzangu, tuna malumbano makubwa sana.
Halafu unanichangia na adui wangu. Hapa tumekaa hapa wengi hatupendani.
Nikae katika sehemu ambayo nitakuwa niko peke yangu, sio chumba cha watu wawili, au nisikae ile wanaita ghetto.
Je, sijaibiwa nguo zangu? Je, sijatoka India kwenda chooni nikakuta mwenzangu ameniwekea sumu?
Jamani, tutakuwa tunagombana, nyie mko kwenye mamji yenu.
Ni aina moja, design moja.
Design moja lakini kuna
Hichi ndo choo. Choo na bafu.
choo hapo. Kuna bafu hapa.
Choo na bafu.
Na maji yanatoka. Choo
Jaribu na hiyo nani hiyo ya juu.
Sawa.
Hiyo sawa.
Isha.
Sawa.
Lakini pia kuna yetu.
Na hebu choo.
Choo. Ni choo.
Sasa amjaweka ile ya disability ya mtu ambaye iko
Ipo hiyo ndio ambayo ipo moja. Ipo huko tunaelekea. Kwa kawaida.
kama hivi.
Hiyo ndio mlango pia angalia.
Mungu ataanza kulia.
Hii ni chumba cha kawaida pia nacho.
Kama kile.
Chumba cha kawaida.
Hii nani inabidi weke ground. No. Ni mtu kideki maji yatapita. Hiyo ground iweze kuhakikisha inazibwa vizuri. Na hii chumba
Chumba cha kawaida pia.
hii warudie kuja kuweka hizi ground. Kwenye kona huko sehemu zote zile zime.
Hiyo pia ni chumba cha kawaida.
Huu mlango ubadilishwe. Mbona? Unajua watu wanadhani hakuna sera ya wazee. Wanajua tu ni vijana, wanawake, lakini serikali kuna sera ya taifa ya wazee ambayo ilitungwa toka 2003 na inaeleza dhana nzima ya uzee. Ni hatua ya mwisho ya ukuaji kutoka katika utoto unakuja ujana, utu uzima, mwisho wake unafika uzee. Na sisi sote tuko katika hatua hiyo. Kama Mwenyezi Mungu akitupa uhai, basi kila mmoja atafika katika uzee. Kwa hivyo sisi hapa mkoa wetu wa Tabora hadi kufikia mwaka 2000, hadi kufikia mwezi wa 6 2023 mwaka huu tuliweza kuwatambua wazee takriban 83,808, na katika hao tuliowatambua wazee karibu 70,000 waliweza kupata vitambulisho ambavyo vinawasaidia wapate msamaha wa malipo ya matibabu ambayo ni sawa na asilimia karibu 84. Bado tuna wazee kama 13,000 ambao bado hawajapata vitambulisho. Kwa hivyo nitumie fursa hii kwa kutumia wazee tuliokuta hapa katika kituo chetu cha wazee cha Ipuli kuwaomba sana wale wazee ambao bado hawajapata vitambulisho basi waweze kwenda katika halmashauri zao katika maeneo ili waweze kupata vitambulisho hivi. Lakini vile vile mkoa wetu wa Tabora kama ambavyo inaelekezwa, tuliweza kuunda baraza la wazee kuanzia ngazi ya kijiji, kata, mtaa, halmashauri na mkoa. Na jumla ya wazee kama nilivyosema, wale wote waliotambuliwa zaidi ya wazee 70,000 waliweza kupata vitambulisho, lakini jumla ya wazee waliotambuliwa 83,808 waliweza kubainishwa.
Na katika sisi mfano katika Tabora Manispaa tuna wazee 9,496, lakini vile vile wengi wa wazee wapo katika Nzega DC ambao wako wazee karibu 21,413. Eneo lingine lenye wazee wengi ni Uyui ambapo kuna wazee 15,340. Alafu tunaye Igunga ambapo tuna wazee karibu 10,706. Urambo tuna wazee 9,575 na Sikonge tuna wazee 6,695, lakini Nzega TC ni wazee 4,680 na Kaliua wazee 5,908. Kwa hivyo huduma ambazo zinaendelea kutolewa kwa wazee kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Septemba ni huduma mbalimbali ambazo sisi tumeweza kuziratibu kulingana na changamoto ambazo nyingi wazee wamekuwa nazo. Huduma hizo katika maeneo mbalimbali ya halmashauri zetu ni kama vile kutoa huduma ya matibabu kwa wazee. Mkoa umeendelea kutoa huduma za matibabu na tiba na kinga kwa wazee wote katika vituo vya kutolea huduma ya afya. Aidha, wazee wameendelea kupata huduma wa utoaji wa misamaha ya matibabu kama ambavyo inaelekezwa na sera ya afya mwaka 2007 na mwongozo wa kutoa misamaha ya makundi maalum ambayo iliasisiwa mwaka 1997, na jumla ya misamaha yenye zaidi ya thamani ya shilingi milioni 242 laki 461 na 144 imeweza kutolewa kwa wazee wapatao 36,871. Na mimi niwakumbushe tu ndugu zangu wana Tabora na wana Tanzania kwa ujumla, hakuna thawabu kubwa binadamu anapata kama kumtunza mzazi wake. Na sisi tu katika maandiko unaambiwa kabisa pepo hasa ya mtoto wa kiume, pepo ya mtoto wa kiume iko kwenye miguu ya mama yake. Ndio maana unakuta hata wenzetu katika mabara mengine, hata akifika akimuona mama yake au mzee wake atashuka chini amshike miguu. Au wengine utakuta akimuona mzazi wake atakwenda atambusu kwenye kichwa. Ni heshima kubwa, na ukimlea mzazi wako mpaka Mwenyezi Mungu anamchukua, unabakiza thawabu kubwa sana unapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Serikali imeingia kwa sababu sisi tulio na wajibu wa kufanya hivyo tumewasahau wazee. Baada ya uhuru majengo yalianzishwa ya wazee hasa katika maeneo haya. Baada ya zile changamoto ya wakati zile watu walikuwa wanauliwa kutokana na imani zile zilizopitwa za zamani za mtu ana macho mekundu na hivyo. Kwa hivyo utakuta kwamba vituo kama hivi viko vingi katika maeneo yetu ya ukanda huu wa magharibi, Tabora, Shinyanga na maeneo mengine. Lakini sasa hivi jukumu lililopo ni kuhakikisha kwamba tunawatunza wazee wetu. Serikali ingependa kujenga majengo mengi. Ili jengo tulilonalo lenye vyumba lenye 32. Na kama nilivyosema hapa tunao wazee wengi. Najua tunao wachache hapa, lakini wako wengine mitaani wangetamani kupata makazi kama haya. Sasa nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunawahudumia wazee wote. Tunaanza kidogo, lakini tutaendelea, lakini tukiwashirikisha na wananchi kuona kwamba na sisi sote tuna mchango wa kuwalea wazee wetu. Kwa hivyo kipekee mimi kwa niaba yenu niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia hizi fedha milioni 250. Tumepata jengo zuri sana. Vyoo tumevikagua vya kisasa. Wale wenye matatizo ya ulemavu kuna choo maalum ya kuweza kukaa na kusimama kwa kutumia, kwa kuweka, kuna gongo zile za kusaidia kusimama. Lakini pia maji yanatoka kwenye shawa yanamiminika vizuri. Yaani ukiwepo pale ni sawa na kijana yuko kwenye campus ya chuo kikuu cha Dodoma au Dar es Salaam, yani vizuri kabisa. Sisi tunafurahia hivyo, lakini pia tunasema tutajitahidi tuhakikishe tunapata magodoro, na niwaombe sasa wadau watushike mkono tuweze kupata magodoro 32, lakini vile vile tuweze tukapata, tumeambiwa vitanda pia vya kuweza kupata kwenda kuweka wazee wetu katika jengo jipya na vitu vipya.
Hatutegemee tupeleke magodoro yetu yaliyokusha labda saa zingine yana kunguni au yanakuwa yamesha nini kwenye jengo letu jipya. Tunataka muingie vizuri, na siku hiyo ya uzinduzi tuweze kuwashainisha, mvae vizuri, mashuka mazuri, muingie kwenye makazi mapya mazuri, si ndio jamani? Kuna mapungufu machache ambayo tumeelezana hapa. Kuna milango kama miwili nadhani iliyoko ikiwa bado mibichi, ikabadilishwe ile milango, sawa eh? Lakini tumalizie vizuri kwenye tiles, iweke grout vizuri iweze ikadumu muda mrefu, maji yasianze kuingia kwenye tiles.
Kachumba nipate kaa kwangu peke yangu. Sitaki kuchangia na wazee wenzangu, tuna malumbano makubwa sana. Jamani, tutakuwa tunagombana, nyie mko kwenye mamji yenu, sisi huku tunagombana. Naomba ila naomba ndugu zangu, mnipe kachumba kangu, nitakaa, nitaingia, lakini msiponipa siingii humo. Maana wazee wenzangu nawajua. Hamna kabisa.
Unaitwa nani mama?
Mimi Maria Musoma.
Kuna malumbano.
Malumbano yako makubwa sana hapa. Tukiingia chumba kimoja, mwingine huko, mwingine huko. Hapa meza ya maji. Hamna.
Sasa hivi mnaishije kwani?
Si kila mmoja na chumba chake. Unaona funguo hizi. Nimeondoka zimepana. Si ndio hivyo nilikuwa nataka. Wazazi, mnihurumie.
Na hilo swala la chakula cha pamoja.
Ya pamoja. Kama ya pamoja, kama mimi na chumba changu safi. Si nitachukua chakula niweke mwangu humo, nataka kuondoka na bana. Naondoka.
Nimeruhusiwa na Mheshimiwa Rais Mkapa kuendelea kufuatilia mafao yangu katika mahakama ya Baraza la Usuluhishi ambayo ni CMA. Hiyo barua ni siri, na hiyo barua wakati ninasainishwa niliambiwa hiyo barua nihakikishe kwamba ninaenda kwenda kukaa nikae katika sehemu ambayo nitakuwa niko peke yangu, sio chumba cha watu wawili, au nisikae ile wanaita ghetto, ile kuitunza. Na nikaambiwa kwamba na kama itakuja kukamatwa hiyo barua iko nje ya mikono yangu, basi hatua kali zitachukuliwa.
Jina langu mimi naitwa Adriano Nduruma Kajoro. Asante sana mama mkuu wa mkoa, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mimi naongelea kuhusu hii jengo letu. Kwa kweli ni jengo zuri sana, lakini bado linatukanganya kitu hiki. Mimi nimezoea kukaa peke yangu, halafu unanichangia na adui wangu. Hapa tumekaa hapa wengi hatupendani. Hatupendani kabisa. Je, sijaibiwa nguo zangu? Je, sijatoka India kwenda chooni nikakuta mwenzangu ameniwekea sumu? Lazima kwenye ukweli tuseme.
Sawa, tumekusikia.
Ehe. Maana yake ya ukaa watu wawili mama. Ya inaleta shida.
Mko 25. Vyumba viko 16.
Sasa wangefanya hivi, serikali yetu ya Rais Samia ingefanya hivi, wale wengine waende mule, sisi wengine tuweke mwenye nyumba hizi tulizokuwa tunakaa zamani.
Ramadhani mimi nimechukua